Nilipata tu Mkenya mwenye alikama akanichukua akanisaidia na kila kitu. Otherwise ningetupa mbao juu ningesema ati nichukue hapo taxi niende. Ile jam ilikuwa pale. Enyewe Wakenya ni Wakenya. Alienda machuo
Akupitisha machuo.
Alimpitisha machuo, akanihepesha kwa majam nini.
Yes.
Akaniambia acha nikuonyeshe huku vile kunaendaga. So Wakenya wako huko na wana represent bado kwa traffic.
Muula.
Wanafanya hizi mambo zao za Ukenya kuoverlap nini. Lakini
Umesema madereva forward wakienda huko wako best.
Ah, madereva forward wakienda huko si wako sawa, hiyo ni sosa kwao by the way. So akanipeleka, tukafika mapema, tukachekicheki vile, but it's amazing watching the game and it doesn't matter the seat. Nakumbuka nikikwambia na worry about seat nini, haijalishi place umekaa, study iko sawa. Maybe tu ukikaa pale mbele utaguza Casemiro ama utaguza Rashford.
Ile ile.
Hiyo ndio the only difference, but game unaiona tu fiti. Penye huko game unaiona tu poa. Like wako hapa. Unakumbuka vile ulikuwa unasema Qatar hawa wasee ni wabigi. Unaona tu ndo huyu msetu wako hapa wanaingia.
Okay.
It's amazing.
Ni nani uliona ukasikia yes?
Rashford manze. Guy, Rashford nilikuwa namuona tu nasema guy. Ningekuwa pale mbele I think ningemtoa hiyo shati by force. Ningemwambia buda, hii unacheza bila hii shati.
Hii inarudi nayo Kenya.
But hawa wasee ni wabigi, it's different. Kenye tunaona kwa TV, ai ni different kabisa brother.
Si ndio?
It's different. Hey.
Kwanza Luke Shaw.
Luke Shaw kwanza.
Luke Shaw ni mbigi, watu wanaona kama mtu mdogo.
Hata Casemiro ni mbigi. Hata Casemiro ni mbigi. Lakini jazi zenyu, mi sijui mnauziwa nini Kenya.
Yes.
What mnauziwa nini Kenya?
Hiyo ndio kitu ulinishangaza nayo. Mimi nilishangaa sisi hapa Kenya tunanunua jezi za Arsenal na huko London tunasema hakuna jezi ya Arsenal.
Brother, Chelsea jazi ziko. Manchester kwanza zote ziko, two extra small, two extra large, nini medium, kila kitu iko. Lakini nilienda kwa store ya Arsenal bro, kitafutia Baba Roman jazi 2XL. Nimeenda kwa shop, hizo shop zinaitwa Sports Direct. Nimetafuta ai bro, hakuna. Ni mbaya? Ni nini mnauziwa Kenya basi?
Mimi am wondering.
Anyi mnavaa vitu hivyo.
Hakuna jezi ya Arsenal London.
Hakuna jazi ya Arsenal brother. Zote ni 2 extra large. Na nilirudi bila at the end of the day. I went to like 10 shops In London and there's no Arsenal jersey, ni 2 extra large.
In London. Mafans washaamua tumeshinda kikombe.
Ai, bro ni kama by the way, Wamebuy honestly, kiukweli tu na ni ukweli hivyo venye unasema ni ukweli.
Wamebuy kila kitu.
Like hakuna jazi zimeisha, watu wamebuy. Wameamua by the way tushashinda ligi.
Vile uli interact na wasee huko, feeling ya wasee ni Arsenal itashinda ligi huko ama wana feel bado itapitwa?
Bro, watu washashinda.
What is the feeling over there?
Arsenali washashinda ligi. Kiburi yenye ko Kenya, it's worse in London bro. Because ile kuna time nilikuwa kwa train nikienda huko. Nikapatana na watu wa Arsenal, watu wa Arsenal na watu wa Nottingham. I think they're the most arrogant fans in London. Because Nottingham ni wengine bro. Sikuwa najua hiyo part. But watu wa Nottingham ni wa arrogant, kelele nini. Enda Arsenal sasa bro, enda London hiyo ni North London ama ni wapi huko?
North London.
Bro, watu wa Arsenal ni wa arrogant, kelele, kiburi. So hii kiburi mko nayo hapa na Kianda ina reflect all the way back there. Like it, that's it. And there are no jerseys, honestly.
So kwa streets wana feel, kuna hiyo euphoria ya ligi imeenda.
Kuna hiyo Una feel tu watu wa Arsenal tu, hata ukienda kwa stadium yenyu, manze tu una feel tu there's a different atmosphere.
When you went to the Emirates Stadium, hapo nje, ukaona hiyo logo ya Arsenal Kenya, imeandikwa hakuna matata.
Guy. Ai, brother, nilifeel wameiweka poa.
Wameiweka vizuri, inaonekana.
Ni vile tu hakuna, sijui mbona hakuna flag.
Hiyo si ndo logo, hiyo ndo nini yetu, flag yetu ya Arsenal Kenya.
Oh, hiyo ndio flag yenyu, Eh.
Hiyo ndo flag ya Arsenal Kenya.
Oh, hamkuweka nini the Kenyan thing and thing.
Tumeidesign hivyo.
So nilitafuta, nilikuwa natafuta flag ya Kenya but finally niliona tu jina hakuna matata. Kitu ikaniambia tu ni hapo. So kuna hiyo wall of fame yenye iko na all Arsenal fans around the world. Enye lakini stadi yenyu bro. Ai, stadi yenyu.
Wameisuka.
Ai, stadi yenyu ni supu. Ni supu.
Kuna pale naonga ameweka Thierry Henry. Ulifika hiyo side?
Nilicheki by the way.
Ulimuona?
Ai, nyinyi pia nyinyi. Ian Wright hapo, Thierry Henry, sijui nani.
Muofa.
Mko na kierere kila mahali.
Ile tunataka waweke ni moja ibakie ya Vieira.
Vieira ndo mnataka iwekwe?
Wakiweka hiyo tu ya Vieira. Sasa hayuko Crystal Palace. Wamweke sasa. Tutaridhika.
Lakini walls zenyu ni supu. I wish ninge.